Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu pendwa ya Tucasa Sauti Mwanza, nipende kukukaribisha tena na kukualika katika siku ya leo ili tuweze kutafakari zaidi na kujifunza katika maandiko matakatifu haya. Ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 7, tunazidi kujifunza kila siku namna Mungu anavyohitaji tutafakari ukuu wake katika maisha yetu. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu, mfalme wa amani, tunakushukuru tena kutupatia afya na uzima katika siku ya leo. Jina lako litukuzwe. Katika siku ya leo na masaa haya tena umeruhusu sisi tunaosikia kwa sauti hii na kutazama tuweze kuendelea kuwa hai, na hivyo jina lako tunalitukuza kwa kujifunza zaidi. Endelea kuwa pamoja nasi ukitufundisha na kutufunulia yaliyo mapenzi yako kupitia somo hili, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mpendwa, katika siku ya leo ninalo hitaji la kukualika katika kutafakari tu machache ambayo tutajifunza katika siku ya leo. Anasema kwamba kulingana na mtazamo wa marabi, ukamilifu wa dini ulipaswa kuonekana katika pilikapilika za shughuli wakati wote. Walitegemea mwonekano wa nje ili kuonesha utauwa wao wa kiwango cha juu. Kwa namna hiyo walijitenga nafsi zao na Mungu na kujitenga wenyewe katika kujitosheleza nafsi. Hatari ya aina ile ile ipo hata leo. Kadri shughuli zinavyozidi na watu wakifanikiwa katika kazi ya Mungu, kuna hatari kubwa. Kuna hatari ya kutegemea mipango na mbinu za kibinadamu hata katika kazi ya Mungu. Na kuna kawaida ya kuwa na maombi machache na imani haba pia. Kama ilivyokuwa kwa wanafunzi, tupo hatarini kupoteza mwelekeo wa utegemezi wa Mungu na kujaribu kufanya shughuli zetu kuwa Mwokozi. Tunahitaji kumtazama Yesu daima, tukitambua kwamba uwezo wake ndio unaoifanya kazi, huku ikitupasa kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya wokovu wa waliopotea. Lazima pia tuwe na muda wa kutafakari, kuomba na kujifunza neno la Mungu, kazi tu ambayo ilitimilika kwa njia ya maombi mengi na kwa uthibitisho wa Kristo ndiyo hatimaye itakayothibitishwa kuwa yenye ufanisi mzuri. Mpendwa, katika somo la siku ya leo ambalo tumekuwa tukitafakari namna ambavyo kazi ya Mungu inaweza kufanyika wakati fulani, mawazo na tafakari za kibinadamu zinaweza kututawala na hatimaye tukajikuta tunafanya kazi ya Mungu na kujijengea wenyewe namna ambavyo tunaweza kujitosheleza nafsi zetu. Na hivyo katika tafakari hii inatusihi tu tuzidi kumtazama na kubadilisha mitazamo yetu kumwelekea Kristo daima, maana kwa uwezo wake tu ndiyo tunaweza kuikamilisha kazi tuliyoagizwa kwayo. Zaidi tuzidi kutafakari namna Kristo alivyo wa muhimu katika maisha yetu, huku tukifanya kazi kwa ajili ya wokovu wetu na kwa ajili ya wokovu wa wengine. Zaidi katika siku ya leo tuzidi kutafakari namna ya kuishi tu sisi katika jamii inayofanya kazi muda wote. Jamii inayotuzunguka inafanya kazi muda wote katika kila siku, kama ambavyo hata leo tumezidi kufanya kazi. Kwa hiyo tunapofanya kazi tuzidi kufanya kazi tukimtegemea Mungu kwa maombi mengi na kwa imani thabiti kwa ajili ya utukufu wa jina lake na kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu.
Zaidi neno hili likubariki ndugu uliyetazama na kusikiliza katika chaneli hii. Ubarikiwe katika kazi ya mikono yako, ubarikiwe katika kazi ya Mungu pia, na zaidi tuzidi kumtegemea Mungu katika kila tunachofanya ili kazi hii ifanikiwe na kuwa na manufaa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya wokovu wangu mimi na wewe pamoja na wale tunaoishi nao katika jamii zetu. Mungu akubariki sana unapokwenda kwa majukumu na hata unapoendelea na majukumu yako. Mungu akuzidishie uweledi na uwezo mkubwa wa kufanya kwa kumtegemea yeye. Bwana akubariki, jina lake lipewe sifa.